Huna haja ya kufanya vitu vingi sana au kwenda extra kununua expensive stuffs kwa ajili ya nywele, hapana. Hello my darlings, hi everybody, hi beautiful people, my sweet subscribers. So leo naenda kuwaonyesha actually mimi ninavyo moisturize nywele yangu natural ambayo haina dawa kabisa. Naenda kuonyesha kama wewe una natural hair, iwe ndefu iwe fupi, nywele yako inahitaji kuwa moisturized, nywele yako inahitaji unyevu, nywele yako inahitaji kutunzwa. Huna haja ya kufanya vitu vingi sana au kwenda extra kununua expensive stuffs kwa ajili ya nywele, hapana. Nywele pia ikiachwa ikipumua inakuwa inapata kukua zaidi. So kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha nywele yako isikue. But leo tunaenda kuongelea jinsi gani unaweza kuzipa nywele zako moisture. Moisture yani kuzipa unyevu, kuzimoisturize, kuzilainisha. Kama ambavyo unaona hapa hii nywele ni kavu, unaweza ukaona. I hope mnayaona vizuri. Leo natumia kamera ya simu. I hope video iko clear. So nywele yangu ni kavu kama ambavyo unaiona. Nimetoka tu kuiosha. Niliosha jana usiku kwa sababu nilikuwa nimefanya style ya kubana, so zile gel unaweza kuona nywele zangu zinakuwa natural, zinakuwa hapo, umeona zimeshrink kwa sababu jana nimeosha afu nimezifunga hizi mabutu. And most of the time nikiwa tu nyumbani huwa naacha nywele zangu zipumue, kama sina ratiba ya kusuka au sina kipindi cha kusuka, so naacha nywele zangu mara nyingi sana zipumue. Ukinikuta nyumbani, kwa wale ambao wanajua washai kuja kwangu wanakuta nina nywele zangu zimekaa hivi. Nikitaka kutoka natupia wigi kwa na mawigi nakuwa navaa naendelea na shughuli zangu, au nikitaka kufanya style ya kusuka nasuka, but yani huwa naziacha, nazipa nywele zangu nafasi ya kupumua. Usiache nywele yako imebaki haijachanwa, imejifunga wakati wa kuosha. Ukiosha tu, kama una muda wa kupaka sijui makorokoro yote ambayo unapaka kwenye nywele, hakikisha unazichana kidogo, unafunga either mabutu ya njia tatu au mabutu haya ya njia mbili. Hii ni protective style, inalinda nywele yako isikatike na isijifunge zaidi. So cha kwanza kabisa nitakachoenda kufanya, kwa sababu nywele tayari imeshakauka, nilifunga mabutu, kwa hiyo imeshakauka. Kwa hiyo ninachoenda kukifanya, nazifumua kama ambavyo unaona. Nitafanya tu nywele chache kama demo, and then nitakapoendelea sitaongea, utaendelea kuangalia video. But product ambazo naenda kutumia, nitatumia hii Mega Growth Leave-In Strengthener. Hiyo hapo nimeshaiongelea mara nyingi sana kwenye video zangu zilizopita. Hii ni leave-in conditioner guys. Hii kwangu mimi hii ni chakula cha nywele, inanukia vizuri and then it does wonders kwenye nywele, inalainisha nywele ya kipilipili vizuri sana. Kuna conditioner nyingine ukipaka ikija kukauka nywele inakuwa imekakamaa vile vile, lakini hii ukipaka nywele ikija kukauka unaona nywele kabisa imelainika na ina mvuto. Kwa sababu ninachotaka kufanya leo ni ku moisturize nywele yangu kwa nini na conditioner, then nitazifunga tena mabutu hivi hivi ili nywele yangu iweze kunyooka vizuri na iweze kuwa protected vizuri. First thing, kwa sababu nywele imekauka, nitatumia maji kama hivi na spray. Haya ni maji tu ya kawaida, lakini hakikisha ni maji masafi wapenzi, na sio ya chumvi. Usitumie maji ya chumvi kwenye nywele. So naziloesha hizi kuzipa unyevu. Kitu ambacho nywele inataka, nywele inataka sana unyevu. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa like, okay guys, ukiweka nywele zako unyevu inafanya nywele ina shrink. Of course naturally, hata kama nywele yako ya kipilipili hujaiweka maji, hujafanya nini, ita shrink tu. Huwezi kuzuia hiyo. Na ili ufanye nywele yako iwe imenyooka, isiwe inadidimia, hii process hii na kuonyesha kusuka hizi mabutu na kupaka leave-in conditioner. Kwa then baada ya kuzilowesha nitapaka leave-in conditioner yangu hii hapa ya Mega Growth kama nilivyokuambia. So napaka, hii itasaidia kufanya nywele yangu isiwe kavu, na unaweza kaona ninavyopaka, unaona nywele inajinyoosha. Yaani ilikuwa imeshrink lakini inajinyoosha kwa sababu hii inalainisha na kunyoosha nywele. Kwa hiyo pia napaka, unahakikisha unapaka huku chini kabisa na huku kwenye ncha. Hii ndio sehemu muhimu sana ya kupaka na nili ya kupaka mafuta au leave-in conditioner, product yote unayopaka, kwa sababu huku ndo kwenye ncha nywele zinapokuwa kwenye mzizi, na huku ni sehemu ambayo nywele inafanyaje, inajifunga. So hizi sehemu mbili ni sehemu muhimu sana. Unaweza kaona nywele imeshaanza kutepeta kama hivyo, na unaona kabisa imelainika na imetoka ule ukavu. So nachoenda kufanya, natumia hiki kitana, ni must have kama wewe ni mtu wa kupenda nywele, unatunza nywele, una nywele ndefu ziwe fupi, this is amazing sweetheart. Hiki kitana ukipata Kariakoo whatever ni buku tu, au anauza ile seti 5000 ina vitana vingi, lakini hiki kitana kina pande mbili. Hiki kinachambua nywele vizuri, kinachana nywele vizuri sana.
Na kama uliangalia video yangu nyingine iliyopita, nikwambia kwamba ukiwa unachana nywele unaanza huku, huku ndo nywele ambako inajifunga. Lakini ukianza moja kwa moja huku ndo utapata yale maumivu na pia utakata nywele yako na nywele itazidi kujifunga. Lakini ukianza huku unaanza ile sasa chanzo cha nywele kujifunga, huku unashuka nao, na naanza kuchana kutumia huku meno makubwa, then baadaye nitachana huku kutumia meno madogo. So yeah, unaweza ukaona taratibu nashuka nayo hii nywele, then nitatumia huku sasa kwenye meno madogo ili iweze kulainika zaidi. Hiki ndio kitana pekee ambacho natumia kuchania nywele zangu. Na baada ya hapo sasa naifunga butu langu la njia mbili kama hivyo. Unaona eh? Butu langu la njia mbili. Unaona eh? Kwa hiyo nywele ikija ikitoka hapo sasa, au unaweza ukafunga la njia tatu. La njia tatu linakuwa linasaidia pia kunyoosha, ili pia inasaidia kunyoosha yote. Unaweza kusuka hii au butu la njia tatu. Na pia hii style inakuza nywele zako, nywele zako zitakuwa vizuri. Unashangaa tu mbona nywele zinakuwa na sisuki? Unasuka of course, na unazilinda nywele zako. Kwa kufanya hivi unakuwa unatunza nywele. So nitakuonyesha tofauti kati ya hizi ambazo nilikuwa nimezisuka, unaona huko zipo huko juu, na hizi ambazo unaweza kuona hii imenyooka zaidi, japo imetoka imemwagiwa maji, lakini hizi zimeshrink. So unaweza kuona jinsi leave-in conditioner inavyonyoosha nywele, inavyoifanya nywele ipate kunyooka vizuri. So nitaenda kufanya the same process kwenye nywele zote, then nitarudia niwaonyeshe jinsi ninavyopaka mafuta kwenye ngozi yangu ya kichwa, sweethearts. Okay my darling, so tayari nimefanya kichwa kizima, nimepaka leave-in conditioner kichwa kizima kwenye nywele zote na nimezi twist tena kama ambavyo unaona. So hatua inayofuatia naenda kupaka mafuta yangu ya kwenye ngozi, na haya mafuta ninayopaka ni ya maji, sweetheart. Kwa hiyo package yake ipo kama hivi. Nitaweka details za products zote ambazo nimetumia, nitaweka kwenye description box, so hakikisha unafuatilia. So navuta hivi kama hivyo unaona, natumia tu matone machache kwa ajili ya kupaka kwenye ngozi kidogo, then nayasambaza. So haya mafuta pia, kitu kingine ninachoyapendea ni kwamba hayanati. Kuna mafuta, aina ya mafuta ukipaka kwenye ngozi au kwenye nywele unakuta nywele au mikononi unakuta yananata. Haya yako very smooth, hayanati mikononi na wala hayakeri na hayana harufu ya kukera, na yako very very natural. Thank you so much kwa zawadi aliyeniletea. Asante. The jina lao gumu kupronounce, wanaitwa the Afrothecary. The Afrothecary. I hope nimetamka vizuri, but I am not sure, so sure. Nitawekea hizi majina za products zote ambazo nimetumia na vitu vyote ambavyo nimevitumia kwenye hii video kwenye description box. So thank you so much kwa kuangalia. More videos kama hizi zinakuja, tuweze kujua mwaka huu kila mtu lazima awe na nywele guys. Mtunze, mjifunze jinsi ya kutunza natural hair zenu. So napitisha mpaka umu kwenye ili mradi sehemu zote za ngozi ziwe, na zikikauka pia naweza nikaja nakuja pia napaka tena. So yeah, hii itasaidia nywele yangu inapata unyevu na pia inakuwa kwenye ngozi kunakuwa hakujakauka. So yeah. So thank you so much kwa kuangalia hii video. Niwatakie siku njema and see you on the next. Bye.